Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada ya leo ni kuhusu yani ni kuhusu kulingana mwili wako au afya yako. Afya ni bora sana, lazima ujichunge afya yako wakati wowote. Sio wewe ni mgonjwa na pesa unazo, kujitibu hutaki, wafanya kibajeti wewe, wafanya kibajeti mpaka mwili wako pia waifanyia bajeti, waweka pesa wakana maradhi, pesa hizo unazoweka itakusaidia nini? Na ukiangalia hata afya huna. Kwa hiyo lazima kama una matatizo yoyote lazima ujitibu, lazima ujitibu, sio uwe na pesa wewe na mwili wako ni mgonjwa, hutaki kujitibu kwa sababu ya kufanya budget, yani ya kufanya yani budget, yani kama utakununua kama kiwanda, utakununua nyumba, utakununua shamba na mwili wako mwenyewe ni mgonjwa. Baada ya kukaa kujitibu ugonjwa wewe kusanya pesa unataka kununua shamba. Je, ukifa hizo pesa utazotumia ni nani? Kwa hivyo lazima kwanza uangalie afya yako. Afya ni muhimu, pesa sio muhimu sana. Afya ndio muhimu zaidi kuliko pesa. Pesa utapata, lakini sio weke pesa ufanye jambo wewe mwenyewe ni mgonjwa, hutaki kujitibu kwa sababu ya ubahili. Haitakikani hivyo. Lazima ukiwa na ugonjwa fulani lazima ujitibu, utafute uende hospitali au uende kwa watabibu fulani ukapate dawa.
Unataka kumwona Salim?
Yani ushaelewa vizuri mambo ni hiyo. Kata.